Moja kwa moja live kwa wale ambao mnatazama kwa sasa, unaweza kutuandikia pale na wewe pia kwa miongoni mwa watu ambao wanafaidi kwelikweli kufuatilia Super Breakfast ya leo Jumatatu nzuri sana, tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025, mwezi wa Valentine huu bana, mwezi wa mapendano,
Ndio. Ndio. Bana. Huu sio mwezi wa kuleteana beef, mwezi fulani.
mwezi wa mazawadi.
Bwana Mheshimiwa Mwenyekiti yuko?
Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa Lyimo, mwenyekiti mpya kabisa wa chama cha Tanzania Labour Party TLP.
Mheshimiwa Lyimo.
Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Mwenyekiti. Sijui tuanzie wapi. Mwaka jana tulikuwa wote kwenye sekeseke lililokukuta la wanachama wenzako. Anyways, labda tuanzie hapa Mheshimiwa Lyimo. Kikao kilichofanyika kilikuwa ni halali kukupitisha wewe kuwa mwenyekiti wa TLP?
Ni kikao halali kabisa kwa sababu vyama hivi vinaongozwa na katiba.
Okay.
Na kwa katiba yetu mkutano mkuu unafanyika kila baada ya miaka 5. Na sisi miaka yetu 5 imeangukia kwenye tarehe hizo.
Ulikuwa unashindana na nani Mheshimiwa Lyimo?
Mimi sikuwa na mshindani. Sikuwa na mshindani. Chama kimeona, vikao vya chama vimeona kwamba hakuna sababu ya kuweka mpinzani. Kwa hiyo kamati kuu ikapitisha jina moja, halmashauri kuu ikapitisha hilo hilo. Kwa hiyo siamini kama ni sifa zaidi au wamenikubali zaidi, lakini at last nimejikuta niko mimi ndo nagombea peke yangu.
Make tulishuhudia Chadema pale wakisema kwamba wameonyesha mfano katika nafasi ya mwenyekiti. Ulionaje uchaguzi wa Chadema ulivyo?
Uchaguzi wa Chadema ni mzuri, although pia wale viongozi ni viongozi mahiri, lakini walionyesha upungufu au nidhamu ya uongozi. Pale unapofika kwenye uongozi alafu mnaanza kusutana viongozi, haipendezi, inavunja heshima. Labda wangeendelea zaidi kuzungumza sana mambo ya kikatiba ya vyama vyao, lakini wakaanza kusemana. Kwa hiyo ulikuwa ni uchaguzi, historia inapotea hapo kwamba kwa nini mlianza tena kusutana, kudharauliana wakati nyinyi ni wamoja, mwenyekiti na makamu. Kwa hiyo kwa namna nyingine demokrasia ilikaa vizuri, lakini wagombeaji walionyesha weakness hizo.
Hawa wanachama waliofukuzwa wanachama 21 hawa walikosea nini?
21.
Au shida ilianzia wapi?
Hawa waliofukuzwa wanachama makosa yao ni kuchezea katiba ya chama chao. Kosa kubwa sana kuliko lote ni kwamba waliashumu kwamba vyama hivi vya siasa ni kama vikundi vya ngoma. Kumbe wakasahau kwamba vyama hivi vina kanuni zinapitishwa na vikao, namna ya kuongoza chama hicho. Lakini pili, katiba za vyama vya siasa vinaeleza kila kitu kwamba mwenyekiti atapatikanaje, katibu atapatikanaje, nani ataunda kamati, vyote viko kwenye katiba zetu. Nani ataita mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa kutokujua katiba ya chama chetu cha TLP, ilitokea wengine unakuta mwenyekiti wa vijana anaita mkutano mkuu. Katiba inasema atakayeita mkutano mkuu ni mwenyekiti wa chama taifa. Unaona hivyo vitu vinagongana. So when it happen, mtu unamfahamisha tena kwa urafiki, hiki tulichofanya hii katiba hii hapa. Vipi, mbona unaita mkutano mkuu? Umenifahamu? Sasa mtu hakuelewi, anaendelea bado na hoja hizo hizo, hoja hizo hizo. Mwenyekiti wa chama, katiba inasema anayeita mkutano ndiye atakayeahirisha mkutano. Mwenyekiti ameita mkutano, keshi haitoshi ya kuleta wajumbe hapa kuja kuwatesa hapa. Ameona hii ahadi alizopewa hazioni, kaahirisha mwenyekiti kwamba mkutano huu jamani nimeuahirisha mpaka nitakapo. Hatukubali. Sisi tunaendelea na mkutano. Mnaendelea kwa katiba ipi? Kwa kanuni ipi? Sasa ilivyoonekana kwamba usumbufu umezidi na wakaweza kupatikana watu hao unaoona wamefukuzwa, wakawa wameungana kushirikiana kwa maana ya kuleta vurugu kwenye chama kwa sababu hawafuati katiba. Basi vikao vya chama vikafanya kazi yake, vikaona hakuna sababu ya kuendelea na watu hawa. Inaonekana wao hawako tayari kufanya siasa au hawako tayari kuheshimu katiba ya chama. Kwa hiyo chama kikawafukuza, vikao vya chama kikawafukuza. Kwa hiyo jana katiba yetu inasema mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho chenye maamuzi. Na kwa sababu walipata hiyo adha wakiwa huko mkoani, basi wakaamua kwamba sasa kumbe stage zote mlizopitia za kuwafukuza hawa watu zilikuwa ni halali. Kwa hiyo Kazi ya hawa watu tumalizie kabisa hapa. Wakamaliza kazi ya kuwafukuza.
Yumo Engineer Maganza kata aliochukuliwa.
Yuko Maganza, yupo.
Yes.
Na hasa ndio mwenyekiti wa vijana aliyekuwa anaita vikao.
Du, sio mchezo. Sio mchezo kabisa kabisa kabisa.
Wenyewe wamepinga, nimeona taarifa yao pia, wanasema hawatambui vikao vilivyowafukuza. Tutakuja kuangalia baadaye wana nafasi ya kukata rufaa sehemu yoyote au ndo mwisho.
Hawa tatizo lao ni kwamba wanajua kosa lao, lakini wanaona aibu kukubali kosa lao. Katiba inasema kama kikao umefanyiwa kitu ambacho hujaridhika, kikao kimekutendea si halali, una siku 14 za kukata rufaa. Wao wamejua na wamekuja wakasoma na ukutani, badala ya kufanya maamuzi ya kukata rufaa hawakukata rufaa, wamenyamaza kimya. Sasa siamini kama hawakubali vikao vilivyofukuzwa, ila walijua kwamba vile vikao havina tena haki nao kutokana na tabia walizozifanya. Kwa hiyo inabidi tu waendelee kuzungumza kama kupoteza muda.
Aise.
Sawa, acha tuangalie nafasi ya ACT sasa. Umeshakuwa mwenyekiti, manake ya TLP, ACT, TLP wakati tayari huu ni mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi.
Ya TLP.
TLP mpo dhofli hali kabisa kwenye siasa za Tanzania. Mnakubaliana na hilo? Mmepotea.
Hapana, hatujapotea, ila hatuko 100% kwenye
Hivi mna kiti chochote cha
Ukitazama uchaguzi wa serikali za mitaa inaonyesha wazi kwamba mlipoteana kabisa.
mapambano ya siasa. Hapana, tulipoteana, sema hatukupata mwakilishi, hatukupata hata
kupata hata kiti kimoja?
Ndo kupoteana huko mwenyekiti.
kimoja. Umenielewa? Hatukupata hata kitu kimoja, si kwa sababu tuko katika hali mbaya, kwa sababu hata kama kuna chama kiko katika hali nzuri sana kama watu wanavyokisia, alafu ukapata viti vichache vya kuhesabika, wote tumechoka tu, kwa sababu CCM amechukua zaidi ya asilimia 78, 80. Hiyo 20 ndio tumepigia vyama 10, tumepigania vyama 11. Siwezi kusema hapo kuna chama. Mimi nataka tufike angalau hata asilimia 50 wapinzani.
Kupoteana pia mwenyekiti, tunaweza tusipime pia kwa viti, lakini hata kuonekana kwenu kwenye harakati za siasa za level hiyo ya kipindi hicho hampo.
Nikubali kwamba hata huu mgogoro pia umetupotezea muda sana. Mfano mzuri, kwa mfano tulivyoshindwa msimu huu. Sisi tuko kwenye mapambano, chama kina viongozi. Anatokea mtu from nowhere anasimama kwenye jukwaa la CCM wakati hule kesho tunapiga kura kesho kutwa. Anasema sisi TLP tumeunga mkono CCM. Sasa watu huku wanaendelea kuamini kwamba TLP ni CCM, tusiwapigie. Hata kama walikuwa na nia ya kutupigia, tayari washaacha, watupigie tena. Hata wewe ungekuwa TLP, ukisikia tangazo kama hilo, kwanza litakuchukiza, alafu utakata tamaa, utafanya maamuzi ambayo yatakizalisha chama. Kwa hiyo tumekuwa na vitu vya namna hiyo, matukio ya namna hiyo ambayo ndio nashukuru Mungu tuna kazi sasa. Mwenyekiti, kazi yangu kwenda kuhakikisha kwamba matukio hayo hayamo na tunakwenda sasa upya, kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Ndiyo kweli hatujakaa katika ile standard ya kusema sasa TLP ina uwezo sasa wa kuchukua nchi tukipiga kipenga. Ndio kazi ambayo nakwenda kufanya mimi sasa, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na marehemu mwenyekiti wetu Agustino Mrema, aliongoza hiki chama kwa muda mrefu.
Mrema, ndio.
Nataka kuamini kwamba yani hoja zilizokuwa zinaongoza hiki chama zilikuwa ni hoja za aina moja, hazikuweza kupata upinzani mkubwa. Sasa tunataka tukatengeneze hoja zinazofanana na wakati uliopo na katiba zetu zilivyo, ili kuhakikisha kwamba wanachama wanapatikana wa kutosha, viongozi wenye nia na wanaoelewa katiba wanapatikana wa kutosha. Sasa tunaanza safari ya kutafuta mashindano ya kisiasa katika nchi hii.
TLP kwa sasa ukiongea na vyama vingine wana uwezo wa kukadiria kwambia sisi nchi nzima tuna wanachama milioni 5, milioni 10. TLP mnahisi mna wanachama idadi gani Tanzania nzima?
Hata sisi tuna wanachama kwa mpaka jana tulikuwa na wanachama wasiopungua 800,000
800,000 nchi nzima.
nchi nzima.
Do.
Kwa hiyo ni uhakika wa kura 800,000.
Sasa kura za kupigiwa hazitokani na wanachama wako, na hata wanachama wanaweza asikupigie. Inategemea ni namna gani mnazizungumza sera zenu vizuri. Umenifahamu? Inategemea ni namna gani mtauza sera zenu vizuri na wanachama wakawaelewa, ndio watakupigia kura. Na hata hao wa kwako wanaweza pia wasimuelewe mgombea ni namna anavyozungumza, wakampigia mtu mwingine. Kwa hiyo wanachama si kigezo cha mashindano. Wanachama ni Ni msingi tu, unasema ni msingi wa kuwa na imani kwamba wewe upo.
Wa kuanzia ni kama kamtaji fulani.
Ehe, kamtaji fulani.
Wakati unazungumza mwenyekiti, mwanzo umezungumza kuhusu vikao kuahirishwa, ukazungumza ishu ya wajumbe wanaweza kaja nikashindwa kuwahudumia, kikao kinaahirishwa. Chama kina hali gani kiuchumi?
Chama mpaka sasa hivi ninapozungumza hakijakaa vizuri kiuchumi, kwa sababu kinachofanya chama kiwe na uchumi mzuri ni kupata wawakilishi ambao wanaweza kukipatia chama ruzuku, lakini pia kuwa na wafadhili wa ndani na nje. Sasa vigezo hivi vitatu sisi vyote hatuna, kwa sababu huwezi kupata mfadhili wa ndani ambaye haelewi siasa zenu zikoje. Wafadhili wa ndani wanasaidia mtu ambaye wanajua huyu kesho au kesho kutwa atashika nchi. Si unanielewa? Ambacho ndio nataka twende tukafanye sasa, mimi kama mwenyekiti, kujenga zile wanasema conducive environment, mazingira yanayowavutia wawekezaji, umenielewa? Ili watukubali, ili watusaidie baada ya uchaguzi ujao tuweze kuonyesha kwamba sasa tuko barabarani.
Aha. Na malengo ya sasa mwaka huu kwenye masuala hayo ya ubunge, urais na udiwani ni yapi?
Sisi kazi kubwa tulionayo sasa hivi, tunajua kwamba ili upate diwani na mbunge au rais ni lazima ukijenge chama nchi nzima, ili madiwani nao waone kwamba kwa ujenzi huu mimi naweza kuingia nikashinda.
Okay.
Na wabunge nao mnatengeneza mazingira ya kuwashawishi wabunge wenye sifa. Unajua kuna kuweka mbunge na kuweka mbunge mwenye sifa. Sasa sisi ndio tunachotaka kufanya sasa hivi. Vyama vidogo hivi kuna wagombea wanajitokeza, hana hata 100, anaomba tena hela ya fomu, lakini mnasema tunamgombea. Yule sio mgombea, ni mwakilishi tu wa wagombea. Kwa hiyo sisi tunataka tukaliondoe hilo, tuweke wagombea ambao wana hamu ya kuwa wabunge kupitia TLP. Hili litatokana na kujenga chama kila mahali na kuepusha vurugu wakati mko kwenye safari ya kutengeneza chama.
Aha, sawa sawa.
Tengeneza chama. Pale pale wakati nakuuliza kuhusu hali ya kiuchumi sasa hivi, kwa sababu tayari umezungumza vyanzo vile vitatu vyote, chama hakina uwezo wa kupata, hamna wawakilishi bungeni, mseme kuna ruzuku, hamna wafadhili, mnategemea kupata wapi hela au mfukoni kwa mtu?
Sikiliza, vyama hivi tunafanya kazi, kuna watu ambao wana huruma. Unamwendea, unamzungumza, anakupa msaada. Si msaada mkubwa unaoweza kusaidia ufanye vitu vya kutisha. Kwa mfano mimi nimekwenda kwa watu, nimebembeleza huko kidogo kidogo mpaka nimepata hela. Baada ya kuwa nairisha kukosa hela, nikadunduiza kuweka kidogo kidogo. We mwenyewe una njaa, alafu unaweka kidogo kidogo ugusi mpaka nimefanya mkutano mkuu. Kwa sababu nilijua kwamba masafari ya kwenda kwenye mapambano lazima mmalize uchaguzi. Kwa hiyo nimejitahidi, nimepata nguvu ile ile kidogo kidogo, watu watatuelewa tu, na nyinyi mkitusaidia watatuelewa.
Sio mwenyekiti, hiyo haiwezi ikaleta mtu mwenye hela zake akasema sasa nakitaka hiki chama, nina hela mfukoni, nitie mzigo hapa
Akatia mzigo pale.
Hayupo mtu wa namna hiyo, kwa sababu
nikitumie.
Utazikataa?
pia taratibu zetu hatukatai.
Utazikataa pesa.
Tunataka kuendeleza chama. Nia yetu sio madaraka ya binafsi ya chama. Nataka madaraka ya nchi. Nataka kuwa mbunge, nataka kuwa rais wa nchi. Sio? Sasa utakataje mtu ambaye anakuja kufinance ili wewe ufike safari yako? Ile ni ngazi. Sisi hatukatai mtu. Hatukatai mtu kama ana sifa zinazofanana na katiba, si hela tu. Ana sifa zinazofanana na katiba, kwa sababu mtu wa namna hiyo unaweza kumpata ambaye ana malengo yake. Kwa mfano mimi nimegundua vurugu nyingi zinazotokea kwenye chama chetu hapa katikati zilizotokea. Kuna wafadhili pia wanafadhili watu kwa maana waje waingie. Sisi tuna jengo kubwa liko barabarani. Watu wanaangalia jengo, hawaangalii maendeleo ya chama. Sio tu kama ukishabaini huwezi kukubali kitu kama hicho, sio? Huwezi kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunataka mtu akitokea mtu kweli ni competent, ameamua kweli anataka kusaidia kichama. Nia yetu ni kupata nguvu ya kusafiri kuelekea kwenye ushindi.
Sawa, tunaye mwenyekiti wa chama cha TLP Richard Lyimo. Tunaendelea kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na nafasi ya chama hicho kwenye siasa za Tanzania. Kumbuka huu ni mwaka 2025 na ni mwaka wa uchaguzi, ameingia kwenye kipindi hiki ambacho harakati za siasa zimekuwa kweli kweli. Tukirejea hapa tutazungumza mengi kama pia wanasimama kwenye sera gani sasa kama chama, wanawapelekea Watanzania nini. Tutakuja kuzungumza naye hapa tukirejea muda mchache tu ujao.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Januari imeshiba na mwaka umeanza kibabe kweli kweli. Menyu imekamilika na burudani za kutosha ndani ya Azam TV, huku Simba na Yanga wanapambana kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF msimu huu. Usikose mechi kubwa barani Ulaya, La Liga, Serie A na Bundesliga. Wiki yako haiwezi kukamilika bila dakika 90 za mpira safi. Na kwa wapenzi wa tamthilia sasa, Azam 1, Azam 2 na sinema zetu tunakuletea stori kabambe zinazokamata hisia zako mwanzo hadi mwisho. Kombolela, Kiki na Tufani. Unabandukaje kwa mfano? Chagua burudani bora zaidi kwa familia, marafiki na kwa kila mtu. Menyu imekamilika, hatuachi kitu wala mtu. Azam TV, burudani kwa wote.
96.8, 96.8 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Musoma. Musoma. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Viwanja ni kutoka Viwanja Tanzania Supermarket. Vipo sehemu nzuri na vingine vipo bichi. Malipo ni kwa awamu, kidogo kidogo mpaka mwaka mzima. Malipo ya awali ni 25% tu. Viwanja vina ukubwa wa ujazo wa chini, wa kati na wa juu. Kigamboni vinapatikana maeneo ya Yale Yale Puna Beach na Kibungo Beach. Malipo ya awali ni shilingi milioni 4. Yale Yale Puna Juu, Mwongozo, Amani Gomvu na Kibungo Barabarani. Malipo ya awali ni shilingi milioni 3,700,000. Yale Yale Puna Juu, Chekeni Mwasonga na Tundwi Songani. Malipo ya awali ni shilingi milioni 1. Na Kibaha vinapatikana maeneo ya kwa Matias na Visiga. Malipo ya awali ni shilingi milioni 1,300,000. Wanunuzi wote watapatiwa hati za umiliki kutoka Wizara ya Ardhi. Fika ofisini kwetu Posta, Nyumba ya Maarifa, mtaa wa Ohio. Tupigie simu namba 0767711120 na 0710801987. Viwanja Tanzania ni supermarket ya viwanja.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi tukiendelea kuzungumza mengi kwelikweli. The Interview ndio ipo hewani kwa sasa. Tunaye mwenyekiti wa chama cha TLP, Tanzania Labour Party, Richard Lyimo, tukizungumza naye mengi kwelikweli, mipango ya chama hicho kuelekea kwenye siasa za mwaka 2025.
Richard Lyimo na kadhalika.
Mwenyekiti, kila chama kina sera yake inasimamia. Tulizungumza na UPDP kwenye Ngenga, wenyewe wakasema wao wanadili na ardhi.
UPDP wao walisema bwana ardhi. Ardhi.
Ukimsikiliza mwenyekiti wa Chauma anasema watu wale kwanza, wakishashiba wanaweza wakazungumza, watu washibe kwanza.
Ubwabwa.
TLP nyie mnawapelekea nini wa Tanzania kama sera waweze kuwaamini?
Unajua, mara nyingi sera haiwi moja. Sera ya chama cha siasa haiwi moja, kwa sababu tunachoangalia ni kwamba Watanzania wako katika mazingira gani. Kwa mfano sisi ukiangalia ile bendera yetu ina malengo ni ya nyeupe, nyeusi na njano, na tafsiri yake ni sera kamili. Kuna gurudumu pale. Kwa hiyo tunaposema njano ile, sisi kwetu tunachukulia kama ni madini ya nchi. Kwa hiyo nchi yetu ikisimamiwa na TLP, maana yake ni kwamba tunaamini madini yanaweza kuwasaidia Watanzania. Ndio maana tumeweka kwenye bendera yetu. Kwa hiyo tutakuwa ni makini katika kusimamia mikataba na kuhakikisha kwamba mali hizi asilimia kubwa zinamilikiwa na wazawa wapate kazi. Maana Tanzania Labour Party.
Tunataka wazawa wapate kazi, lakini na nchi ipate uchumi wa kutosha kupitia madini. Sehemu hiyo moja ya madini. Lakini ile nyeupe tuna sera pia ya amani. Ile nyeupe maana yake ni amani. Tunataka amani. Wakati tunapambana kuangalia madini, lakini hatutaki Watanzania wawe kwenye vurugu, mgogoro. Kwa sababu ukiwa na mgogoro huwezi kuwa na demokrasia ya kweli katika nchi. Na bila demokrasia ni vurugu, sio?
Sasa.
Kwa hiyo inaweza kusababisha hata hicho mlichopanga kisifanyike. Kwa hiyo sisi tunataka amani, TLP tunataka amani kupitia bendera yetu inaeleza. Lakini tunataka Watanzania pia wafanye kazi ya kilimo kama huyu aliyokuambia ardhi. Maanake kilimo maanake ni watu walime, wapate pembejeo upesi, wapate mbolea upesi, ili ziwasaidie kuwa na mavuno ambayo hata wakipungukiwa ni kidogo, lakini wanakuwa na kikubwa cha kuweza kuendesha maisha yao. Na ndio maana tumeweka gurudumu pale.
Yeah.
Ile gurudumu maanake hatutaki tena kutumia jembe la mkono, sio? Tunataka watu sasa wasaidiwe, tufanye kazi za kisasa sasa, tuhame kwenye jembe la mkono. TLP ndio tunachotaka. Tuingie sasa kwenye machinery, watu wakopeshwe matrekta, wakopeshwe vitu vya kufanya kazi, kuliko mtu kutegemea kulima na jembe, akipata malaria kidogo kazi hakuna. Sio? Kwa hiyo ndio tunachokwenda sisi. Kuna jogoo pale, nimalizie jogoo wangu.
Sasa.
Kuna jogoo pale, yule kazi yake ni kuamsha Watanzania ili waende kazini, sio? Waende kazini wakafanye kazi, anawika usiku, unaamka unakwenda kazini, ndio jogoo.
Yule kwenye bendera yule.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kila Mtanzania anayefanya kazi yoyote, hata kama anapiga shushaini, ni Mtanzania mwenye haki ya kuishi na kulindwa kwa aina yote vile. Kwa hiyo tunategemea hayo yafanyike, na hata hiyo ardhi labda wakulima tuwasimamie wapate maeneo yao, wafugaji tuwasimamie wapate maeneo yao, tuondoe hizi conflict ambazo hazina sababu. Kama tukiamua kweli kuisaidia hii nchi, hawa tuna uwezo wa kuwapatia ardhi, bado ziko nyingi. Kisafiri huku kwenda kanda ya ziwa, kuna ardhi ziko barabarani Tabora, wapi. Mtu asiogope kuhama na ng'ombe wake kwa sababu eti amezaliwa hapa wakati ardhi hamna.
Kati ya ardhi hamna. No reform no election, mmoja kati ya sera wa misimamo ya safu mpya ya Chadema.
Sasa. Chadema.
Hakuna reform, hakuna uchaguzi.
Ona sasa.
Nyie mna mpango wa kushiriki uchaguzi huu au vigezo gani mpaka mshiriki uchaguzi ujao?
Kwa ufupi wa maneno, no election no development.
No reform no election. Na nyie?
No election no development. Hiyo nimeitengeneza, haiko kule. Kwa sababu ni hivi,
Kwa maana hiyo mtashiriki kivyovyote, mtashiriki.
sisi ni lazima tushiriki uchaguzi. Nimekwambia hivi, mimi nilikuwa tume ya katiba ya Warioba kwenye ile kundi.
Okay.
Katiba hii naijua sana. Katiba yetu inazungumza kwamba kama kuna uchaguzi, vyama vyote vya upinzani vikashiriki, uchaguzi huo ni halali. Chama cha upinzani CCM ikashiriki peke yake bila chama cha upinzani, huo uchaguzi ni batili. Kwa mfano, yani chama tawala sio CCM, chochote kitakachokuwa kinatawala, huo uchaguzi ni batili. Yani visishiriki hata chama hiki. Vyama hivi viko 19. Leo tunazungumza kushirikiana, miaka yote haitokei. Wakitokea walioshirikiana baada ya uchaguzi hawaelewani tena, wanaanza kugawanyika, sio? Sasa si rahisi uwe na uchaguzi ambao eti we mpinzani ambao huna mahusiano mazuri na mwenzio unaweza kumshawishi akaacha kuingia ili kuifanya CCM uchaguzi uwe batili. Maanake kuto kufanya uchaguzi ni kuisaidia CCM iendelee kuwa chama tawala milele.
Hamuoni kuna changamoto yoyote kuanzia kwenye mifumo, tume, katiba? Wenzenu ndo wanasimamia huko.
Tunaona sasa kuna mambo ambayo yanaweza kuwa na matatizo kwenye katiba hizo, na ndio maana tulisema tukatafuta katiba mpya, tukafika tulikofika. Tunayaona hayo, umenielewa? Tunayaona hayo katika mazingira yote uliyozungumza, lakini pia tunaangalia namna gani sasa njia nyepesi ya kuingia. Unatakiwa ukae bungeni, haya mambo yanazungumzwa bungeni. Unatakiwa uwe na wakilishi wa kukuwekea gari kwenye mafuta. Sisi hatuna mafuta, ili tuweze kupata nguvu za kwenda bungeni, za kuandaa mbunge akapinga swala hili bungeni, kuwaambia watu hakuna no, kama hakuna uchaguzi, hakuna amini, kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Maana yake ni kwamba unawaambia Watanzania waingie vitani sasa, waanze kupigana serikali yao, ili wewe upate madaraka, watu wafe kwanza, si ndio? Ndio wewe uweze kuingia kwenye madaraka. Sasa sisi tunasema amani, swala la kwamba watu wafe, tuue watu ili tupate madaraka, Hiyo sisi hatutaki kusikia.
TLP mnaidai nini CCM kwenye siasa? Mnatamani CCM wafanye nini au nini ambacho hawafanyi? Inasema sasa sisi kama TLP tunaweza kuwa mbadala.
Hakuna mahali ambapo hawajagusa, lakini hawagusi kama TLP inavyotaka. Kwa mfano tukizungumza masuala ya demokrasia, ziko symptoms chache chache ambazo zinaonyesha kwamba hapa demokrasia imepungua. Hilo ni dai la kwanza kwamba nataka Tanzania iwe na demokrasia ya kutosha. Umeelewa? Alafu lakini hata hilo swala la uchumi, uchumi tunataka tuwe na vyanzo vingi vya uchumi. Leo tuna vijana wengi wamesoma lakini hawana ajira. Sasa lazima tuangalie tatizo ni nini. Lazima tuwaambie, kwa sababu wao ni chama dawa. Hebu jitahidini chama tawala, hawa watu wapate hata shughuli za kufanya. Magufuli alianzisha akasema viwanda vidogo vidogo, akaanza kuvifinance. Sasa tuwasaidie wale watoto, ukiwa na kiwanda hapa hata kama ni kidogo, kitakuwa na waajiriwa 4 au 5 au wawili, tayari tumetengeneza ajira. Kwa hiyo sisi TLP tunasema bado hatuamini idadi ya ajira zilizopo katika nchi. Hilo ni deni letu sisi. Lazima tuhakikishe kwamba tukiwa na serikali sisi tunatengeneza ajira za kutosha hata kama ni ndogo, ambazo zitasaidia. Na watu wakikaa mtaani wengi ndio wanatengeneza vurugu, maanake hawana pa kwenda, sio? Hawana shughuli ya kufanya, wanaashumu hata nikigombana pengine nitaonekana. Hii ndio inasababisha vurugu zinatokea katika nchi mbalimbali, watu hawana kazi.
Kudhoofika kwa harakati za upinzani Tanzania kulionekana wazi miaka ya nyuma. Unadhani ni kutokana na kuimarika kwa CCM au kuna jambo nje ya hilo?
Ni uwezo wa kufanya. Unajua waliosoma usomea political science, kuna mbinu za kisiasa. Sisi wenyewe wanasiasa tunaweza kuwa sehemu moja ya kufanya upinzani udhoofike. Yako mambo ambayo tunatakiwa tuzungumze kwenye vikao, lakini sio kwenye vyombo vya habari. Tumeshawamaanisha watu wetu kwamba hata ukipiga kura haushindi. Kwa hiyo hata yeye anaona naenda kupiga kura ili iweje.
Oh.
Umeelewa? Tunaimba kila siku, huwezi kushinda, CCM wanaiba, CCM wanafanya hivi, na wananchi wanaamini hivyo. Na ikitokea CCM akaiba kweli, yani wala watu hawaoni ajabu tena, kwa sababu imeendelea kutokea mdomoni kwa sisi wanasiasa. Swala kwamba tunaibiwa, tunatakiwa tulizungumze katika mazingira ambayo sio ya continuously. Kila siku tunasema tunaibiwa tu. Kwa hiyo hiyo yenyewe kwanza imewakatisha tamaa wapiga kura, hata kama wanapenda upinzani na wanaamini unaweza kuwasaidia, lakini wanaamini hata wakikupigia kura huwezi kushinda kwa sababu utaibiwa.
Do. Sasa mpango wa TLP ni kuingoa CCM madarakani.
Chama chochote cha siasa kinaanzishwa ili kushika madaraka.
Vipi kuhusu mpango wa TLP?
Mpango wa TLP.
Nasema ndo naendelea huko. Kwa hiyo sisi kazi yetu tumeanzishwa kwa ajili ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani, na serikali iliyoko madarakani ni CCM.
Ila sio mara ya kwanza, unajua hata marehemu Mzee Mrema ameshawahi kuambia watu chagueni mgombea wa CCM.
Sasa mimi sijawahi kusema hivyo. Usiseme sio mara ya kwanza. Mimi sijawahi kusema hivyo.
Chama.
Sio chama, ni Mrema. Ni Mrema alisema, umeelewa?
Sababu ya chama.
Ni mwenyekiti wa chama ndio. Lakini yako mambo binafsi ya yeye na interest zake na wanachama wake.
Haikuwa maamuzi ya vikao.
Hapana, sio maamuzi yetu sisi wengine hatukulizika. Kwa sababu utatusaidiaje kule na wewe unataka na wewe upate.
Oh.
Unajua haya mambo ya kuingia kwenye hivi vyama alafu una interest nyingine. Mimi ninachosema ni kwamba sisi lazima tushiriki uchaguzi. Hatuwezi kusema sisi tunaunga mkono. Sasa tunaunga mkono tumejisajili ili iweje? Sisi hatuwezi kuunga mkono sisi. Tuseme tunaunga mkono si, yani nitapambana na hivyo vikao labda vinizidi nguvu, lakini mimi siwezi kukubali eti tuseme tunaunga mkono. Hapana, sisi ni wapambanaji, tunataka nchi.
Dakika moja ya mwisho tunamaliza maliza. Chadema wakija na ombi lao, wana TLP tumegundua mna malengo kama ya kwetu, tuungane tuelekee kwenye uchaguzi huu, tuweke mgombea mmoja hapa.
Hilo nalo ni la kuzungumza kwamba tunaangalia, sio mara ya kwanza kuzungumzwa muungano. Chadema waliondoka bungeni wakati ule wa katiba, wakaunda kikundi chao. Kile kikundi kilikuwa ni cha kusaidia kushughulikia katiba, lakini baadaye wakaja kukifanya kitengeneze muungano si wa vyama vingine, na vyama ukawa na vyama vikashiriki, umeelewa?
Sawa.
Vyama vile vilivyoshiriki pamoja na CUF, NLD na vingine ambavyo vilishiriki, umeelewa?
CCR ndio.
Mwisho at last, kwa sababu muungano huu kwa katiba ya nchi ilivyo, hakuna huwezi kusema kwamba muungano huu tuje tugawane pesa, huwezi, naelewa?
Na muungano huo wele nguli umuungane kweli mshinde. Msiposhinda maana ni kwamba wewe umeua chama chako, kwa sababu yule atakayepata kura nyingi mlimuunga mkono, maana anaenda kuwa na hela nyingi za kuendesha chama chake. NLD mpaka tumesikia wengine wamekufa kwa sababu ya yani waliokubaliana nao walikuwa hawako kwenye goodwill, walitaka tu waungwe mkono. Kwa hiyo unakuta kule ambako tukubaliana tumweke huyu, unakuta wale wale mliungana wameshaweka mtu wao, alafu na wewe kwako yupo.
Waungwe mkono.
Sasa unajiuliza, hawa nimeshaingia mimi, tumeungana, wamekuja kuniwekea tena. Kwa hiyo muungano wa sasa ni stress, hauna mpango wote, ni watu wanataka tu wasaidie wapate maendeleo.
Ni stress.
Mimi hilo sifanyi, labda wakubali waungane na mimi. Nitakubali.
Sekunde 5 za mwisho, zungumza na wanachama 700,000 umesema wa TLP sasa.
Wameshaongezeka kuanzia jana waliposikia mwenyekiti ni mimi.
Wamefika milioni tuseme. Zungumza na wanachama milioni 1 wa TLP. Wewe mwenyekiti mpya sasa, sekunde 5 tu, muda wetu umekimbia.
Ukweli ni kwamba kwanza ni washukuru wajumbe wangu wa mkutano mkuu, wametekeleza katiba yao vizuri. Wamenichagua mimi kweli kwa sababu wanajua nina uwezo wa kufanya kazi ya mwenyekiti wa taifa kujenga chama changu. Na mimi naendelea kuambia wanachama wangu na wale wengine ambao hawakuwa wanachama, walikuwa board, kuna vitu viliwauzi kimoja au vingine wakaondoka. Sasa warudi, kwa sababu kazi ya kuijenga TLP sasa ndiyo inaanza.
Ndio inaanza.
Tushirikiane huko tuliko, tufanye kazi. Sisi tukipata nguvu tutafinance vifaa vitendea kazi, lakini kazi ni moja tu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, tuhakikishe kwamba chama chetu kinakwenda kung'ara kwenye uchaguzi huu.
Haya mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa muda wako. Tukirejea itakuwa ni muda wa news update. Tulikuwa na mwenyekiti wa TLP Richard Lyimo. Tutarejea kwa ajili ya news update, lakini pia wino mzito upo karibu kuja.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio tumehama kutoka 105.2 FM Tabora na sasa tunasikika kupitia mawimbi ya 90.5 FM Tabora. 90.5 FM Tabora. Wewe ni wetu, sisi ni wako.